Tukisonga mbele mtazamaji, chama cha UDA kitaandaa mchujo wake wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kandara la useneti katika kaunti ya Elgeyo Marakwet juma lijalo. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya chama hicho Anthony Mwaura alisema kiti cha eneo bunge la Kandara kimewavutia wagombeaji 14 huku kile cha Elgeyo Marakwet kikiwavutia wagombezi 21. Na kama mwanahabari wetu Gichuki Wachira anavyoripoti, tayari chama hicho kimemteua Dakow Mohamed kuwania kiti cha ubunge cha Garissa Mjini.
Wagombezi wanaotaka kuwania kiti cha ubunge katika eneo la Kandara na useneta katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa tikiti ya chama cha UDA wana wiki moja ya kuwashawishi wapiga kura kabla ya kuandaliwa kwa mchujo wa chama hicho tarehe 26 mwezi huu. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya chama hicho Anthony Mwaura amesema mchujo huo utakuwa huru na wa haki.
These nominations are coming out of the fact that there are some people who are appointed by His Excellency the President as cabinet ministers, and maybe there on the ground they have got their preferences, but us as our party, we don't have any special candidates. We don't have any personal interest. Our interest is our loyalty to the party boss and UDA as a party.
Tayari wagombezi 14 wameelezea azma ya kuwania kiti cha Kandara kwa tikiti ya chama cha UDA, huku wawaniaji 21 wakichuana kwa tikiti ya chama hicho kugombea useneta katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Ni Dakow Mohamed pekee alielezea nia ya kuwania ubunge katika eneo la Garissa Mjini kwa tikiti ya chama cha UDA na hivyo tayari amekabidhiwa tiketi hiyo.
This seat was left vacant by Honorable Duale, who was also a UDA MP. So I want to assure the party and its leadership that we shall deliver the seat once again for UDA party.
Viti hivyo vilibaki wazi baada ya kujiuzulu kwa Alice Wahome, Kipchumba Murkomen na Aden Duale kufuatia uteuzi wao katika baraza la mawaziri. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC Wafula Chebukati alitangaza katika gazeti la serikali tarehe ya uchaguzi mdogo katika maeneo hayo ambayo utafanyika tarehe 5 mwezi Januari mwaka ujao. Gichuki Wachira, Darubini.